Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Wanasema kama wamekausha kausha na wewe alafu uone itakuwaje au vipi? Baada ya hivi karibuni picha mbalimbali zilizokuwa zinamuonyesha mtangazaji wa kituo cha redio cha EFM Maulid Kitenge akijiachia nyumbani kwa mjasiriamali maarufu Afrika Mashariki Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady huko Afrika Kusini na kufunguka kuwa na mpango wa kumuoa. Mpango huo umetibuka mzee mwenzangu. Aliyetibua ni mzazi mwenzake na mwanamama huyo msanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye amedaiwa kumzidi nguvu mtangazaji huyo, ambapo amani limebonga hivyo. Ndugu yangu, unaambiwa chanzo makini kutoka South kilieleza kuwa Kitenge alikuwa kwenye maandalizi ya kupeleka posa ili atimize alichomuahidi Zari, lakini mipango hiyo imeingia dosari, na mimi nakujuza sasa hizi mshikaji wangu, unaambiwa unajua Kitenge alikuwa kwenye maandalizi na kwamba hivi karibuni posa ilikuwa ipelekwe na mipango ya ndoa ifanywe, lakini upepo umegeuka baada ya Diamond kuonekana kupendwa zaidi na watu wa karibu wa Zari, wakiwemo mashabiki wa mwanamama huyo ambaye ni raia wa Uganda. Hicho ndo ambacho kimesema chanzo cha habari hiyo ndugu yangu, lakini unaambiwa kwamba chanzo kimeendelea kutiririka kuwa Diamond anatajwa kutibua ndoa hiyo ya mama wa watoto wake na Kitenge kwa kuwa Waganda wanampenda sana na wanatamani yeye ndiyo amuoe Zari, lakini sio mwanaume mwingine yeyote, ambapo kimesema kwamba huko Uganda ambapo ndipo alikozaliwa Zari, Diamond bado ana nafasi kubwa sana, kwani anakubalika mno na jamii. Kwa hiyo hawamtaki huyo Kitenge kabisa, hali ambayo pia imemweka Zari njia panda. Hivyo ndivyo ambavyo kimesema chanzo hicho cha habari. Habari ziliendelea kuelezwa kuwa Waganda wamecharuka vilivyo baada ya kusikia Kitenge anataka kumwoa Zari, jambo ambalo hawalitaki kabisa kulisikia, kwani wao wanamfahamu na kumkubali zaidi Diamond na sio mtu mwingine. Na amesema kwamba kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni issue ya Zari kuolewa na Kitenge. Wengi wamesema kuwa hawamshauri Zari kufanya hivyo kabisa, na endapo atalazimisha, wametishia kutomuunga mkono kwenye shughuli zake mbalimbali za kibiashara ambazo amekuwa akifanya. So Amani ilimtafuta Kitenge ambaye alisema hajali chochote na mipango yake ya kumposa Zari iko pale pale. So kwa upande wako tupe comment yako kwa kile ambacho unaona saizi kinaendelea kati ya Maulid Kitenge na plani zake za kutaka kutoa posa kwa mwanamama Zari the Boss Lady, au unasemaje? Unafikiri nani mwenye nafasi zaidi?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.